Sheila Juma kutokea Dar es Salaam, Tanzania, jiji lenye wakazi zaidi ya milioni 7. Harakati zake zimeanzisha taasisi iitwaye Nuru ya Binti kuangazia masuala yanayowakumba watoto na wanawake. Leo anatuonesha namna bora ya kukabiliana na hatari ya mabadiliko ya tabia nchi kupitia mwanamke, kwa kuwa duniani hatari za mabadiliko ya tabia nchi huathiri pakubwa wanawake na watoto, na hili ndilo linamsukuma yeye kuja na kampeni ya kusaidia kuepuka na majanga.
Mwanamke anaweza akawa ndio kundi ambalo linaathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi ni pamoja na kutokea kwa ukame au kutokea kwa mafuriko. Kwa hiyo kwa mfano kwenye seasons za ukame, tunaamini mwanamke yeye ndo anashughulika zaidi na kazi za nyumbani. Ukame ukitokea inamaanisha kuna uhaba wa chakula. Ukitokea uhaba wa chakula, mama yeye ndo mpishi, anakuwa mwathirika wa kwanza. Lakini pia kwenye mafuriko tumeshuhudia mafuriko ambayo yametokea Hanang'. Waathirika wengi walikuwa wanawake na watoto. Kwa hiyo automatically hapo mwanamke anakuwa ameathirika na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kwenye mafuriko anashindwa kujiokoa. Lakini pia ukame unaambatana na kukauka kwa maji. Mama yeye ndo mtu ambaye ataenda kisimani kuchota maji. Kwa hiyo kwenye viashiria vyote hivi mwanamke anaonekana kuwa yeye ndio muathirika zaidi wa mabadiliko ya tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia nchi madhara yake ni mengi, miongoni mwake ni mafuriko. Mvua zisizotabirika zimepelekea hatari katika mji wa Dar es Salaam na hata Manyara watu walipoteza maisha. Kwake anaona mfumo wa kutumia pedi zisizorejeleka ni tatizo, kwa kuwa kina mama wengi hutupa ovyo vitambaa vya taulo na wakati mwingine huziba mifereji ya maji taka ambayo huziba mtiririko ya maji na kupelekea mafuriko.
Lakini kuna namna ambavyo ukamtengenezea mazingira akaona pedi ya kutupa inaleta matatizo kadhaa kwenye mazingira, lakini tukitumia hizi pedi za kufua tunaweza tukawa tumesolve kwa kiasi hizi effects za mabadiliko ya tabia nchi ambayo tuna experience sasa hivi kama joto na mafuriko. Then mimi naamini watu wataelewa.
Watu mbalimbali humuunga mkono juhudi zake, wakiwemo wanasiasa wa kike Tanzania, walika kushauriana masuala muhimu ya kujadili mambo yanayoweza kumuondolea mwanamke na mtoto hatari mbalimbali. Kama wasemavyo, wanawake ni jeshi kubwa linaloungana mkono.
Kwa sababu vile vyanzo vya ile mikondo ya maji sasa hivi imezibwa, watu wanajenga nyumba. Kwa hiyo athari zinakuwa kwa kina mama. Angalia unapotokea mafuriko Dar es Salaam, jinsi ambavyo wanawake wanalia, kila kitu kwenye nyumba kinaharibika. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema sana. Mazingira ni kila kitu, kwa hiyo ni lazima tumpongeze binti huyu, lakini tuwapongeze pia wale wengine wote ambao wanapambania masuala ya mazingira, kwa sababu kwa kweli athari zake sio tu za leo, ni za kizazi kijacho.
Kutumia tunasema majukwaa yetu mbalimbali, tukienda kwenye vikoba, tukienda kwenye vyama vya kina mama, kuhamasishana kwamba kuna swala la uharibifu wa mazingira lipo.
Mwanamke ndo anayeathirika sana na tabia ya nchi kuliko ni mwanaume, kwa sababu mwanamke ndo anayelea jamii au ndo anayelea kaya zetu na ndo mtu ambaye anapatikana muda mwingi nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinamwathiri, mfano mama ndio mtu ambaye anayechochea kutupikia nyumbani, kwa hiyo yeye ndo anayetumia mkaa, lakini mama ndiye mtu anayetumia kuni pia.
Kutokana na sensa ya mwaka 2022 ya Tanzania iliainisha ya kuwa jumla ya wanawake ni milioni 31,687,990. Katika kundi hilo la wanawake, makadirio ya wanawake wanaopata siku zao ni zaidi ya milioni 16,389,524. Sheila anasema kama kila mwanamke atatumia pisi 8 za pedi kwa mwezi, uchafu wa pedi zilizotumika zitakuwa zaidi ya pisi milioni 131 na 116,192, na kwa miezi 12 makadirio yatakuwa ni pisi bilioni 1.5 za taulo za kike. Takwimu hizi zinamfanya Sheila kufikiria zaidi juu ya hatari inayoweza kutokea kutokana na uchafuzi wa mazingira unaotokana na taulo za kike Tanzania, na kuja na suluhisho za taulo za kurejelewa kusaidia kutunza mazingira yanayozunguka kina mama na watoto.